Mchanganuo wa wiki nzima, somo la wiki yote, tuligundua
study, we came to discover that there were 600,000 people
kwamba walikuwepo wanaume 600,000,
plus women and children
ongeza tena na wanawake na watoto
that departed from Egypt
ambao waliondoka kutoka Misri wakielekea nchi ya ahadi.
to the promised land. Then beside them,
Lakini katikati yao
there was a mixed multitude
walikuwepo watu wa mchanganyiko mbalimbali
that could not be counted.
ambao hawakuhesabiwa.
In other words, when salvation came to Egypt,
Kwa maneno mengine, ukombozi ulipokuja Misri
it came unconditional.
ulikuja bila masharti.
Everybody who believed
Yeyote aliyeamini
and accepted the call
na aliyeupokea wito aliondoka Misri
departed from Egypt in a process we call the Exodus.
katika mchakato tuliouita Exodus,
That X was to depart.
kwamba X ilikuwa inamaanisha kuondoka,
Then Hodos was to follow Jesus' way.
Hodos ilikuwa inamaanisha kufuata njia ya Yesu Kristo.
Without Jesus' way,
Bila njia ya Yesu Kristo hakuna atakayeweza kufika Kanaani.
no one can reach Canaan. Yes, Moses has given them the law
Ni kweli Musa amewapatia amri
in Exodus 20,
katika Kutoka 20
and the 10 and Torah's commandments
na amri 10 za Mungu zimetolewa kwao,
has been given to them. But beside the 10 commandments,
lakini nje ya amri 10
they have been given the entire Torah,
walikuwa wamepewa sheria nyingine,
the entire Pentateuch, the entire books of Moses.
vitabu vya Musa 5.
The New English Version says 5.
Biblia ya Kiswahili cha kisasa inasema ni vitabu 5.
The Hebrew canonization says 6.
Katika Biblia ya Kiebrania inasema viko 6.
6 Mosaic Torah
Vitabu 6 vya sheria ya Musa
to guide them to keep the 10 and Torahs
kuwaongoza ili watunze amri 10
so that they can reach the promised land.
ili wafike katika nchi ya ahadi.
But see what happened.
Lakini angalia kilichotokea.
Out of 600,000 plus a mixed multitude,
Katika wanaume 600,000 na wanawake na watoto, ongeza na wale waliojichanganya mle,
Bible students who studied the Bible clinically,
wanafunzi wa Biblia waliojifunza Biblia vizuri
microscopically, with the prayers, and John says they don't read, they search.
kwa kuchunguza, kwa maombi, na Yohana anasema sio kwamba wanasoma ila wanachunguza.
In John 5:39,
Katika Yohana 5:39,
search the scriptures,
yachunguze maandiko,
for you think in them
maana mnajua ya kuwa ndani yake kuna uzima.
you have life. So those who search the scripture,
Kwa wale ambao wanachunguza maandiko wamekuja na kugundua
they have come to discover that the entire journey
kwamba safari yote
on the way to the promised land,
katika njia kuelekea nchi ya ahadi
only 2 people
ni watu wawili pekee walifika katika nchi ya ahadi.
reached the promised land. I don't know whether you are getting
Sijajua kama mnanielewa.
600,000.
Wanaume 600,000.
Because the Hebrew culture don't count children and women.
Maana utamaduni wa Kiebrania hawahesabu wanawake, hawahesabu watoto, hawahesabu wageni.
So women were large in number,
Kwa hiyo wanawake walikuwepo wengi,
plus a mixed multitude.
na wale wa mataifa mengine waliojichanganya mle
These were other tribes that were dwelling in Egypt, the mighty Egypt.
ni wale wa watu ambao walikuwa wanaishi Misri, lakini wa mataifa mengine,
A mixed multitude.
watu waliojichanganya mle,
Only 2.
watu wawili pekee.
To worsen the matter,
Hatari zaidi,
even Moses the leader
hata Musa kiongozi wao yeye mwenyewe pia hakufika.
himself did not reach the promised land. The Bible says in Deuteronomy 3:15,
Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati 3:15,
Moses pleaded with the Lord
Moses alishindana na Mungu na akamwambia, Bwana, ninakusihi, ninakuomba,
and says, Dear Lord, I beseech you, I beg you, help me, I reach the promised land.
nisaidie nifike katika nchi ya ahadi.
My Bible is very serious.
Biblia inasema
The Bible says the Lord was very wrath with Moses.
Biblia inasema Mungu alikuwa hakukubaliana na Musa.
The Lord was very wrath with Moses.
Alikuwa na hasira na Musa.
And the Lord told him, when you read verse 25,
Mstari wa 25 sura ya 3,
the Bible says, I gave you Gilead and to Mark. I gave you those cities.
kwamba nimekupa hiyo miji
And you have led them
na umewaongoza.
up to verse 25.
Ukisoma mpaka mstari wa 25,
Then Moses starts praying.
Musa akaanza kuomba na akasema, ninakuomba,
And he says, I pray thee, let me go over
ninaomba nivuke nikaione hiyo nchi nzuri iliyoko ng'ambo ya Jordan,
and see the good land that's beyond Jordan, that goodly mountain and Lebanon.
mlima ule mzuri na Lebanon.
But it's a game changer.
Lakini ukisikia lakini, maana yake mambo yanabadilika.
That's a game changer.
Hiyo ni badiliko la mambo.
A very strong Hebrew conjunction
Ni kiunganishi kikuu katika maandishi ya Kiebrania.
signifying the statement is going to make
Inaonyesha kwamba maneno yanayokuja kuletwa mbeleni
is going to silence and abolish the first statement.
yanaenda kunyamazisha maneno ya kwanza yaliyotangulia.
And the Bible says, but
Biblia inasema lakini
the Lord was wrath with Moses.
Bwana alikuwa na hasira na Moses.
Are you getting us?
Mnanielewa vizuri?
The Lord was wrath with me
Bwana alikuwa amenikasirikia
for your sakes,
kwa ajili yenu,
and would not hear me.
asinisikilize.
And the Lord said unto me, let it suffice thee.
Bwana akaniambia, na ikutoshe,
Speak no more unto me of this matter.
usinene nami zaidi jambo hili,
Never mention such a prayer request.
usiombe tena jambo hilo.
What was the problem?
Nini lilikuwa tatizo?
The Bible says the Lord took Moses
Biblia inasema Bwana alimchukua Musa
to the highest mountains, Mount Pisgah, and showed him the city.
katika mlima Pisga, na akamwonyesha miji,
And he saw the land, a beautiful city, Canaan, where they are heading.
na akaiona nchi, miji mizuri, Kanaani wanakoelekea.
And he says, Musa, tazama Canaan, but you are not entering there.
Na akamwambia Musa, tazama Kanaani huko, lakini hautaingia.
And the servant of God in Deuteronomy 32 to 34,
Na mtumishi wa Mungu katika Kumbukumbu la Torati 2:34
32.
32,
In the conclusion of the chapter,
anapokuwa akimalizia sura
Deuteronomy 32,
Kumbukumbu la Torati 32
up to the entire chapter of 34,
mpaka kwenye sura yote ya 34,
the Bible says,
Biblia inasema,
the entire chapter says,
sura nzima inasema
then the Lord took his servant Moses
kwamba Bwana akamchukua mtumishi wake Musa akampeleka mpaka mlimani,
to the highest mountain. Then Moses sat down.
na hivyo Musa akakaa.
When Moses sat down, Moses slept.
Musa alipoketi, Musa akalala,
Died strong.
akafa akiwa na nguvu,
Died energetic.
akawa akiwa shujaa.
But the Lord took Moses
Lakini Mungu alimchukua Musa
and buried him.
na akamzika.
The children of Israel, they searched for the body of Moses.
Wana wa Israeli waliutafuta mwili wa Musa.
The Bible said they wept for 30 days.
Biblia inasema walilia kwa muda wa siku 30,
They did not get the body of Moses.
hawakuupata mwili wa Musa.
Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
On the way,
Pale safarini,
when the children murmured
wakati wa wana wa Israeli wananung'unika
and troubled Moses
na wanamsumbua Musa
to strike the rock and get drinking water, the Bible says that mighty moving rock
kupiga mwamba ili wapate maji ya kunywa, Biblia inasema ule mwamba uliokuwa unaofuata alikuwa ni Yesu Kristo.
was Jesus Christ. The only younger man will make a statement.
Kijana tu ambaye ndiye ataweka maneno vizuri,
The one whom we saw in the week,
ambaye tulimuona ndani ya wiki yote, Mtume Paulo katika Wakorinto wa kwanza sura Sura ya kwanza, sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili.
Apostle Paul, in 1 Corinthians 10, verse 1 and 2, Apostle says, all of them that moved from Egypt
Mtume Paulo anasema wote waliosafiri kutoka Misri walibatizwa,
were baptized in the Red Sea. And all of them drank of the rock.
na wote wakanywa katika mwamba, na huo mwamba alikuwa ni Yesu Kristo.
And that rock was Jesus Christ. And the water that the rock produced,
Na yale maji ambayo mwamba ulitoa,
the water was Jesus himself.
maji hayo pia yalikuwa Yesu yeye mwenyewe, na hayo maji
And that water was minzi manono.
yalikuwa minzi manonu,
Very delicious.